Na mtazamaji wa BT Tanzania, tupo pamoja tena. Movie yetu inaanzia hapa sokoni. Hapa kunaonekana mbuzi, lakini pia ng'ombe hapo, inaonekana ni machinjio. Basi ndio sehemu ambayo movie yetu inaenda kuanza. Subscribe BT Tanzania uweze kupata movie nyingi zaidi kila muda na kila wakati. Mbuzi wanaonekana hao, lakini pia anakuja kuonekana binti huyu, anaonekana anaingia sokoni hapo, hatujajua ni nani. Movie inaitwa My Crazy Wife. Tutamjua huyu ni nani yeye. Basi tutamwona hapo anapita kwenye vibanda anakusanya kadi hizo. Manake huyu anaonekana ni mkusanya ushuru kwenye maeneo haya ya soko ambalo kina mama lakini pia watu mbalimbali walikuwa wakifanya biashara zao hapo. Amepita hapo kwa mama wa kwanza, amempatia kadi, anaweza kuondoka, lakini pia kaja mama mwingine huyu anauza nyanya, naye anamuuliza unaendeleaje? Naendelea vizuri. Akamuuliza mamako simuoni? Akamwambia mama amepumzika, kama anaumwa hivi kidogo. Akasema oh, pole kwake, anatakiwa kupumzika bana. Naye akafanya vile vile kwa ajili ya kutimiza yale aliyokuwa anatakiwa, basi akalipa ushuru. Huku upande mwingine yupo mjomba wako huyu, yeye anabishana na mteja tu, anamwambia kama kwa bei hiyo nikuuzie nyama kilo moja, basi labda mimi ninauza mbwa hapa, kwa hiyo siwezi kufanya hivyo. Jamaa alikuwa jeuri kwa wateja, yeye hana mpango wa kubembeleza mteja. Kama huna bei anayotaka basi anakata jina tu. Wakawa anapiga stori hapo na mshikaji wake, na yule dada ambaye anakusanya ushuru, basi yeye anaendelea kupita tu. Kaja hapa kwa washikaji, akaanza kwa huyu Ras kwanza, yeye hana noma, akamuonyesha kadi yake tu hii, tayari ameshafanya malipo. Ilikuwa ni shilingi 600 hapo, kamwandikia akasema freshi, wewe umenyooka. Hivyo ndivyo ambavyo bidada huyu kazi yake ilikuwa, na hapa alikuwa akimsaidia mama yake ambaye anaumwa. Kaja kwa mjomba wako hapa sasa, ni mbishi mno, anamwambia unakuja tu hapa hata usalimii, unaanza kudai pesa. Akaambia sasa mimi salamu inakuhusu nini? Mimi nataka hela tu. Ubishi mwingi sana. Anambia dada, kama wewe unakuwa huna busara, sijui kwa nini mamako angekuwepo hapa asingefanya hivi. Dada anasema huyo ni mama yangu na mimi ni mimi. Basi pale mambo yakawa mengi. Jamaa anakataa kutoa hela, anasema mimi pesa nimemlipa mama yako, mpigie simu muulize kama ananidai. Huyo mshikaji alikuwa anaitwa Kretus. Kwa hiyo Kretus analeta noma sana kwa bibie, na bibie huyu anaitwa Vera. Na hivyo ndivyo ambavyo anaimaliza siku yake sokoni, lazima abishane na watu hawa wafanyabiashara wanamletea noma mno. Bibie anarudi taratibu, anapita zake mtaani, anakuja mshikaji hapa anamzingua, anaanza kumsemesha, lakini pia anamdai kiasi cha pesa hapo aweze kumpatia tu bila sababu yoyote. Basi mabishano anataka paka kumpiga pale, ikawa kama bahati mjomba wako huyu Kretus akafika pale akamuokoa bibie Bella, anamuuliza wewe vipi, mbona kama unataka kumzingua huyu? Ah, unajua bro mimi nini? Akamwambia nitakupiga vibaya mno. Basi cha kufanya wewe kula mtaa tu hapa, mwache huyu dada aende zake. Ah, akasema wewe bro unazingua, unaingilia dili za watu hapa. Basi pale Vera ilibidi amuombe msamaha Kretus kwa yale ambayo yalitokea kule sokoni. Hakujua kama mtu huyu atakuja kumsaidia hapo. Akamuuliza unaelekea wapi? Akamwambia mimi napita njia hii kwenda nyumbani. Akamwambia basi unisindikize njia ya kwetu huku, maana usalama wangu ni mdogo. Akamwambia hebu twende, mimi sio nimekusaidia kwamba nimekupenda, mimi nimesaidia kwa sababu sipendi kuona mwanamke akiteseka. Ndio hao wakaondoka zao. Kretus huyu hapa sokoni siku nyingine yupo na huyu mteja mwingine, basi ni majibizano tu na Kretus wakati yupo pale na mteja yule, basi bibie Vera kaja pale tena kwa ajili ya kuendeleza zoezi lake la kukusanya ushuru. Basi pale anamwambia maneno mazuri, anambia ujue Vera, wewe ni mwanamke mzuri sana. Ukifika hapa sokoni, basi watu wa soko lote hapa wanakuwa na furaha kwa sababu ukitabasamu unaonekana kama mwanga hapa. Basi Vera anashangaa leo sifa zimekuwa nyingi. Wakaombana msamaha kwa yale yaliyotokea jana. Akamwambia jana ilibaki kidogo nifungie biashara yangu hapa kwa sababu ya kelele ambazo tulizua. Akamwambia basi yaishe hayo, usiniseme kuhusu vitu vya jana. Basi akamwandikia pale, leo bila ubishi jamaa anatoa tu kadi yake na kulipia ushuru wa siku. Basi akamwambia utaniachia namba hapo ili tuweze kuwasiliana. Vera akaona isiwe noma, akamwachia namba. Ndio hawa hapa bana wamepanga outing na bwana Kretus amemleta hapa mtoto ili waweze kuzungumza mawili matatu. Mambo yakawa mengi sana, lakini pia wanaulizana ilikuwa kwaje mpaka jamaa akajikuta kwenye soko pale anauza nyama. Bana we, basi Kretus ilibidi ajitetee pale kwamba mimi bana haukuwa mchongo wangu, ilianza muda mrefu sana, bibi yangu aliniachia mbuzi wawili, lakini baadaye wakazaa wakawa wengi. Sasa walipozaa nikawauza wale watoto, kuwauza nikaona kama biashara nzuri. Mwisho wa siku nikajikuta nimeingia kwenye biashara ya kufuga, lakini nikawa nauza moja kwa moja. Basi tu mkakati fulani anautengeneza ili asionekane mzembe sana. Sasa bibi akamuuliza, kwa hiyo vipi kuhusu msichana wako ama mwanamke wako? Kretus akauliza mwanamke? Akasema ndiyo. Akasema mimi sina mwanamke. Vera akasema hapana, wewe hivyo ulivyo hauwanyanyasi watu kweli? Unasema tu una mwanamke? Anasema sina mwanamke, na mimi kulingana na biashara yangu ningekuwa na mwanamke basi mpaka leo nisingekuwa na biashara. Akasema wewe unanidanganya tu, kwenye soko lote lile Na wateja unaokutana nao kila siku bila shaka utakuwa na mwanamke. Basi si unajua zile story tena, mwanamke akitaka kuingia kwako lazima aulizie kwanza usalama wake. Ndio hao hapo wametoka, anamsindikiza mpaka mtaani huku. Siku nyingine sasa akamwalika nyumbani, anamkaribisha hapo. Mambo yanakuwa moto sasa. Vera ameamua kuja kwa Cletus huku. Akamwambia hapa ndo nyumbani kwangu. Akasema oh, nyumba yako nzuri. Akasema hamna, ni ya kawaida tu. Basi akamwambia mimi leo nina kitu kizuri cha kukuandalia. Nataka nikuandalie juice, lakini pia kuna maji baridi hapa. Lakini kubwa zaidi nataka nikuandalie nyama ya mbuzi. Si unajua mimi tena muuza nyama, lazima niwe najua kupika tu. Ndio huyo hapo ameshaleta msosi. Vera sasa anakwambia msosi wako ni mzuri unaonekana, lakini kabla ya kula nataka ule wewe, usije ukawa umeniwekea limbwata bure. Akasema basi ngoja nile mimi kwanza, ili kama kujipenda ama kumpenda mtu nianze kujipenda mwenyewe kabla hujanipenda. Mambo yakawa mazuri pale. Alimuigizia pale kama kohoa hivi. Akamwambia hamna, nakutania bana, hakuna kitu kibaya. Basi wakaendelea kula pale, anasifia tu chakula bibie, chakula chako kizuri na mambo kama hayo. Ni mitego ya hapa na pale tu ya bwana Cletus, anamtengeneza mtoto ili aweze kuingia kwenye ramani zake. Ndivyo hivyo mwanzo mzuri wa hawa wawili. Baadaye wanaingia paka chumbani huku. Kwa hiyo anamuuliza upo serious kweli utakuwa mwanamke wangu? Wamewahi hawa, mambo ya mahusiano hayo. Bibie Vera akamwambia mimi nipo tayari kuwa na mahusiano na wewe na kuianza safari ya pamoja na wewe. Basi hapo ndani bila shaka ushajua nini ambacho kitafuata, kama wote wamekubaliana na kwamba huyu Vera yupo tayari kuwa kwenye mahusiano na mjomba wako huyu Cletus. Mambo ni mazuri sana humu ndani. Sasa bana, siku nyingine hii Vera kaja, ambia nina jambo la kuzungumza na wewe. Basi anamwambia wewe zungumza tu. Cletus yeye yuko tayari kusikiliza Vera na ujumbe gani leo. Ambia anaambie kimetokea nini. Vera anamwambia bana, mimi ni mjamzito. Vera alikuwa na wasiwasi sana kwamba jamaa huenda akapokea habari zile kwa kujuta sana. Lakini baada ya kuambia vile, yeye akaambia hamna, mimi niko tayari na nilikuwa ninasubiri sana mtoto, usiwe na shaka, mimi nitamlea huyo na nyumbani kwangu ni nyumbani kwako. Basi bana akasema au una wasiwasi mama yako atanikataa kwamba umembebea ujauzito mvulana tu ambaye anauza nyama huko sokoni. Basi pale wakawa wana shauriana nini cha kufanya, lakini akasema nitachukua wajibu wote kwa ajili ya huyo mtoto, na biashara ninayoifanya sio ndio ya kudumu, tunafanya kwa muda, lakini tutapanda kwenda kwenye biashara nyingine kubwa zaidi. Hiyo ndio ilikuwa ahadi ya huyu Cletus kwa bibie huyu. Maisha ya hapa yameanza, ndio hawa wapo, anamtengenezea chakula, anamletea paka kitandani hapa. Hataki bibi ateseke, anataka maisha haya aanze kuyafurahia katika ujauzito, lakini pia paka pale atakapomletea mtoto, kwani ilikuwa ni ndoto yake kuwa na mtoto. Bibie basi anasifia, kweli nimepata mtu wa kunipenda, sikutarajia kama vitu hivi vitakuwa vizuri hivi, na wewe utanifanyia haya. Anasema mimi nitakufanyia makubwa, huenda hata ambayo ulikuwa huyapati ukiwa nyumbani. Basi wanalishana tu chakula pale na mambo yanakuwa ni mazuri kabisa. Hapo vurugu hazijaanza mundani na kila mtu anaona mambo mazuri tu. Sasa bana, huku sokoni anamwashia moto mteja mwingine tena hapa. Ambia kwa hiyo bei mimi sikuuzii, nimesema. Huyu ilikuwa ni jeuri yake. Baadaye akamwambia bana niuzie kwa hiyo kilo moja 7,000. Akamwambia basi sawa, hebu acha nikatie kwa sababu ni wewe ni mzuri tu. Hakuna mwanamke mwingine mzuri ambaye nimemwona sokoni kama wewe. Kwa hiyo nitakuuzia kwa hiyo bei ya naira 7,000. Basi pale akiwa ameconfirm atamuuzia, akapokea simu, ni mwanamke wake, anamwambia nataka nyama ya kichwa, nataka uniletee kichwa cha mbuzi. Nakumbuka kilikuwa kimebaki kimoja ambacho ndo mteja huyo hapo. Basi kwa sababu mke wake kasema eti amegaili, akamwambia bana, hiyo nyama siuzi. Basi yule mteja akamind sana, tumekubaliana hapa ukasema unaiuza. Umepokea simu moja hiyo unanibadilikia unasema huuzi. Basi akasema ndo nimeshasema hivyo siuzi tena, unaweza ukaenda kununua sehemu nyingine. Yule mteja akamind kweli. Mshikaji anafanya hivyo kwa sababu ya upendo alionao kwa mwanamke wake. Amepiga simu moja, anataka nyama ya kichwa cha mbuzi. Akamwambia sitauza, basi nitakuletea. Anamletea hapa, anafungua, Vera anaangalia hivi anasema nini hiki? Akasema si umeniagiza wewe? Jamani mimi naogopa hiki siwezi kula. Jamaa kamind sana. Umenipigia simu ukasema unataka nyama ya kichwa cha mbuzi. Mwisho wa siku nimekuja nayo tena huitaki. Ndo nini hii Vera? Kumbuka hii ilikuwa ina mteja lakini nikakataa kwa sababu yako. Basi humo unaambiwa vitimbwi vimeanza ndani. Mambo yameanza kwa huyu Vera, anamfanyia mizengwe huyu. Lakini hapa tena ndani anakula chakula, anachukua chupa ya maji hiyo anaitemea. Anamuuliza hiyo nini unafanya? Anasema hii ni chupa yangu ya mate, natema mate humu ndani. Jamaa anakuwa haelewi nini kinatokea humu. Bafu ipo hapa karibu. Unashindwa kwenda kutema hapo, unatema kwenye chupa. Anasema hapana, mate ni mengi sana, kwa hiyo mimi nimeamua tu niwe ninatemea kwenye chupa.
Jamaa anakerekwa sana na hizi tabia ambazo ameanza kuzionyesha mwanamke wake, hata kama ndo ujauzito, lakini hakutarajia ujauzito utampeleka kiasi hicho. Siku nyingine tena hii anaenda kwenye jaba la watu la jirani, anachukua tu maji hapo bila kuomba wala bila sababu yoyote. Huyu Vera huyu anamtafutia tu noma huyu Cletus kwa majirani zake. Ikawa kama bahati mbaya, jirani huyu anakuja anamuuliza unafanya nini hapa? Kwa nini unachukua maji yangu bila ruhusa? Lakini Vera hata yeye hana mpango huo, anafoka hapo, anabishana na huyo jirani. Cletus kaja hapa anamwomba msamaha, lakini tena wanakosana. Wanaanza kubishana hapo, kwa nini unamsukuma mwanamke wangu mjamzito? Lakini naye jamaa anabisha, kwa nini huyo mwanamke wako kama ndo mjamzito ndo aanze kuchukua maji ya watu bila ruhusa? Kweli pale ilikuwa ni noma sana. Ikaja tena hapa amemwandalia chakula, ametumia zaidi ya dakika 25 kumwandalia hiki chakula, anaambia nimekuandalia tayari. Ananyanyuka hivi anasema, ah, mbona hiki mimi nilikuwa sitaki, umeniambia nikuandalie maharage, nimeandaa haya maharage, unasema hutaki haya. Anasema ndiyo sitaki haya, nataka mengine yale yanaitwa Marco beans. Ina maana Vera anachagua paka aina ya maharage. Jamaa anaona hii noma, sasa mimi muda huu nachukua wapi maharage na nimeshaandaa? Kaambia ukaangalie kwa jirani huko, nasikia anapika, kuna harufu inapita humo ndani. Aisee, jamaa akaamua kwenda kwa jirani yake huyu ambaye walikosana. Ilibidi wawe marafiki tu ili aweze kumsaidia. Kaambia bana, mwanamke wangu ametamani maharage yako, naomba basi uniazime kidogo ili tuende tukampatie. Jamaa akasema hamna noma, as long as umekuja kuniomba mimi nitakusaidia, we mwanaume mwenzangu, achana na yale ambayo yamepita. Ndo hayo kapewa ili amletee sasa. Anamletea hapo kijiko, naambia ah, hiki kijiko sitaki, kina harufu ya mbuzi. Du, aisee, huyu Cletus sasa atatokwa damu humu. Anafungua pale, anasema tena sio haya, sikutaka yapikwe hivi. Alo, jamaa alisema hii noma sasa, humu ndani patawaka moto. Ameshakasirika mno Cletus. Kwa nini haya yanatokea? Kwa nini anamfanyia haya yote? Kwani ndo mimba inamtaka kweli awe hivyo? Aisee, hii ni noma. Sasa tena siku nyingine hii kaja, anamwita kwa uzuri kabisa, my beautiful wife, nimekuletea zawadi. Kila akifika hapo akiangalia zawadi anaanza kususa, anasema mara kina harufu, mara hiki kina hiki. Alikuwa na sababu nyingi na sababu zake hazikuisha. Siku nyingine hii ameenda dukani hapo. Yeye alikuwa ni mtu wa kutembea pale, atakachojisikia kufanya atafanya tu. Dukani ameenda kukopa tena. Anamwambia nipe juisi hapo kwanza na mkate. Amepewa mkate, hiyo soda haitaki tena. Anamwambia hebu hiyo rudisha tena. Lakini baadaye muuza duka akamwambia usiniambie tu tena hapa unanikopa, nataka ulipe hela yangu cash. Basi pale wakakosana, akaambia na kukopa, mwanaume wangu atakuja kulipa. Muuza duka naye alikuwa noma, amechoka, ameshamkopa naira kama 15,000 hivi. Sasa inafika muda deni linakuwa kubwa. Wakaanza makelele pale. Cletus anapita pale anashangaa mwanamke wake yupo kwenye ugomvi. Ah, ugomvi gani tena huu? Anakuja kusikiliza huku anaambiwa mwanamke wako ana deni huku. Deni kiasi gani? Anaambiwa naira 15,000. Akaona isiwe shida, ngoja kwanza alipe, mengine wataenda kuelewana huko nyumbani. Lakini haya yamemchosha. Yupo hapa nyumbani anatafakari sana. Maisha gani haya? Ndio kweli ujauzito unatakiwa ufanye hivi? Mbona kama anakaribia kuwa kichaa sasa? Akampigia rafiki yake simu, anamuuliza vipi nafanyaje? Akamwambia ndo ujauzito, tafadhali muombe msamaha, nyumba yako usione ya moto, kwako ni kwako, muombe msamaha, mnyenyekee, msikilize anachotaka, lakini pia mpe kipaumbele yeye, ataamua tu kukusamehe vitu vingine asikufanyie. Basi bana, anapokea ushauri kutoka kwa rafiki yake, anaamua naye kuwa hivyo. Bwana Cletus huyu akasema nitapokea. Anakuja hapa nyumbani, anamsalimia mke wake kwa ustaarabu na kwa upole, anamuuliza changamoto nini. Basi hapo kama wanaanza kwenda sawa, kile anachotaka anamwambia nitakupatia, lakini pia akawa anamwomba msamaha sana, tuishi kwa uzuri, chochote mimi unachotaka nitakupatia, lakini vitu vingine kabla hujaomba uwe unaangalia na mazingira. Umenielewa mke wangu? Akasema nimekuelewa. Basi tabasamu linarudi angalau nyumbani kwa bwana Cletus. Baada ya ujauzito huu kila kitu kikawa kizuri kwake, na zawadi nzuri hapo ya jorofi rice hiyo, basi ni furaha tu, hatimaye furaha inarudi tena. Je, sehemu ya pili itakuwaje? Je, bwana Cletus amefanikiwa kupata mbinu hii na itafanya kazi ama moto utazidi kuwaka zaidi? Basi tukutane tena kwenye sehemu ya pili ya movie yetu hii.